Habari ya asubuhi.
Yangu iko sawa kabisa.
Uko nyumbani ama uko wapi hapo?
Eh?
Uko nyumbani eh?
Eh, niko kwa nyumba tu.
Uko kwa nyumba. Haya, tumepata SMS umekosana na bwana.
Eh.
Sasa umefanyia bwana nini jamani?
Mimi imagine hakuna kitu hata moja. Mimi hata waniambia hata yeye ajui ni nini nilimfanya tutengane, hata yeye anajulizanga tu kama mimi ndio najulizanga. Sasa mimi hata mimi sielewa ni nini juu hakuna siku hata moja ashainipiga, hakuna siku hata moja nishaimkosea.
Ai. Ati yeye pia ati
Ile tu nilingojeka nikalazwa hosi. Kufika hosi si akapotea almost 2 weeks kama sipati mtu. Sasa ikabidi nikapiga simu saidia kwetu, sasa watu wafanye wapate kunisaidia. Juu hata nikipiga simu yake haikuwa imeingia. Sasa sikakuwa ni shida nini, nikasaidika zaidi hilo. Nikarudi nyumbani, nikagojeka tena, nikarudisha tena hosi. Sasa ubaya wake hakuja kuniangalia. Nimekaa nyumbani almost ushago almost 2.5 years, sasa kuja kuniona. 2015 nikarudi sasa tao. Nakuja nikarudi kibarua, nikaacha mtoto nyumbani na mama. Nikakuja nikaingia kazi sasa. Sasa kuingia kazi, unajua by then sikuwa na simu, nikanunua simu, kununua simu sasa akaanza kufuata namba, kwa akaanza kunifuatilia kufuata namba yangu ajue namba yangu.
Okay, kwa hivyo mlikosana lini?
That was 2013.
2013. Kwa hivyo kuanzia 2013 hadi wa leo hamjapatana.
Hatujaipatana.
Okay, na nyinyi wawili mnajiuliza hamjui ni kwa nini mlikosana.
Mimi nikimuuliza ananiambianga hata yeye haelewi.
Na umewahi kumuuliza kwamba mrudiane?
Tunashindianga hivyo mimi na yeye.
Umewahi kumuuliza mrudiane?
Eh.
Na mbona mjarudiana?
Sasa bado hata bado namngoja.
Oh, unamgoja. Okay, una miaka mingapi?
Eh?
Una miaka mingapi?
Mimi niko na 32 na yeye 33.
32 na yeye 33. Okay, 32, 33. Na sasa hivi yuko wapi yeye?
Eh, kwa Athi River.
Ako Athi River. Na wewe unaishi wapi? Kite.
Eti Kitengela.
Okay, na huwa mnazungumza?
Tunaongeanga. Hata hakuna siku nimesema kama anipigie simu, sasa mimi nashindwa. Sasa hiyo ndio inanishindanga.
Kwa hivyo kurudi kwa nyumba moja nimekuwa shida, lakini mnaongea.
Tunaongea, hata niambia nimpelekee mtoto amuone, tunaenda na hata sana hata anatuwekea sherehe hapa, tunakula tunarudi. Sasa mimi nashindwa, kwa nini narudi kwa nyumba?
Aya. Okay, na wewe ndo unalipia hii nyumba?
Yeye ndiye analipa. Hata ukimpigia sasa atakwambia ndiye analipa.
Yeye ndo analipa.
Niambia ndiye analipa, anafanya shopping, school fees analipa. Kwanza ile graduation ya mtoto yeye ndiye alishughulikia kila kitu.
Yaani anashughulikia kila kitu lakini hajarudi hapo nyumbani.
Hajarudi.
Na mali anaishi na mwanamke mwingine.
Mimi nasikia kitu kama hiyo lakini si yeye mwenyewe, mimi siwezi jua kama hajaniambia yeye. Asishindangi kufuatilia ama nianze vita na nini na wala nini, mimi nanyamaza tu.
Kwa hivyo lengo lako unataka mrudiane, eh?
Mimi nataka arudi nyumbani. Mimi kitu ya kwanza ilikuwa ndoa takatifu. Na mimi najiheshimu sana, naheshimu hii Biblia.
Okay.
Na mlikuwa mmeoana muda gani?
Hiyo Yeah?
Mmeoana kwa muda gani?
Nimeona kwa miaka 2.5 sasa, ndio nilibeba mimba nikazaa, ndio shida iliingia. Sasa iliingia tu papu, sikuelewa ni nini iliingia.
Okay. Haya, nimeona umenipatia namba mbili, nitumie gani? Ya kwanza ama ya pili?
Chukua tu any yenye itaingia. Juu kuna saa zingine moja anazimanga.
Okay, shikilia hapo kidogo, tunampigia simu baada ya dakika moja, eh?
Sawa. Na hiyo ya pili basi.
Nijaribu ya pili.
Eh.
Haya, wacha nijaribu ya pili basi. Wacha nione kama nina muda. Unajua lazima niangalie time pia. Inaweza kuwa napiga ya pili kumbe sina time. Haya, wacha nijaribu ya pili msikilizaji. Nione kama nitampata huyu ndugu. Msikilizaji, unajua patanisho ni kuvumilia. Inahitaji uvumilivu sana. Kuna wakati ambapo tunajaribu kupata wale ambao tunawapatanisha inakuwa ni ngumu. Hello.
Hello.
Hello, Bwana Chalo.
Yes.
Habari gani ndugu yangu?
Nzuri.
Najua unashangaa nani anakupigia simu, si ndio?
Ya, pengine unifahamishe.
Mimi naitwa Gidi, niko na mwenzangu Ghost Mulee kutoka Radio Jambo.
Mwa.
Ah.
Sasa kuna huyu mwanadada amenitumia SMS.
Sasa ndio.
Anasema amekosana kidogo lakini si sana, Na angependa kukuomba msamaha. Sijui kama unajua Magi,
Ni kama namfahamu.
unamfahamu eh?
Mm.
Yuko hapa kwa laini, angependa kuongea na wewe. Magi, ongea na bwana Jacob.
Hello. Hello.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Hello.
Amekata simu.
Sawa.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Kwa kudundu.
Magi, unacheka nini?
Sasa kwa nini amekata simu?
Hiyo ndio inakuchekesha.
Sasa nacheka kwa nini amekata?
We, wacha nikuulize Magi.
Eh.
Are you sure ndio mke wa huyu ndugu ama wewe ni mpango wake wa kando?
Mimi niko na certificate ya marriage. Hata sasa hivi ukiniambia nikuletea hapa nitakuletea papu.
Uko na certificate of marriage, wewe ndio mke wake.
Niko na certificate, hata tushaongea na best couples. Akasema atarudi na hajawahi rudi. Best couple anashinda kutuita, hajaita saa zingine haendi.
Na unafikiria ni kwa nini amekata hiyo simu?
Mimi sasa mimi sijaelewa, hata mimi nikisema sijaelewa kwa nini amekata. Sijaelewa hata mimi.
Hebu shikilia hapo nijaribu kumpigia tena.
Please enter your complete PIN number.
Nione kama ataongea. Ikishindikana pia itabidi tukubali, lakini vile amekata hiyo simu inaonekana hakuwa anataka kuongea.
Nashangaa kwa nini?
Person you have called is not available.
Salala.
We will notify you when the mobile subscriber is back.
Okay. Haya, amezima simu. Nani? Anaitwa Magi. Amezima simu, hata betri sijui kama ametupa.
Hiyo haina shida. Haina shida.
Kwa hivyo itabidi tukubali hivyo eh?
Wacha niamini hii Biblia. Mimi naongeaga kuhusu mimi naombaga na hii Biblia.
Unaamini Biblia?
Biblia inasema ya kwamba ingiliane ndoa ya mtu ni kifo. Wacha niamini Biblia. Itakuja kujileta hadharani.
Hapo unamaanisha nini? Sijakuelewa.
Kifo. Biblia inasema kifo. Biblia inasema kifo ingiliaye ndoa ya mtu. Hiyo ndio naamini na ndio naamini na haitaitoka kwa moyo wangu. Na ikiomba na iomba hii Bible yangu. Hiyo ndio naamini.
Kwa hivyo wewe unahisi ni kama kuna mtu ameingilia ndoa yako.
Mimi shaambiwa hata na watu wengi, lakini mimi si hajai niambia. Sasa mimi yote niamini hii Bible.
Kwa hivyo naamini ni kama ako na mwanamke mwingine mahali yuko.
Na vita si zangu, mimi sijipiganiangi na sina nguvu za kwenda kupigana na mtu huko. Wacha nipee Mungu vita, vita ni zake.
Okay.
Vita ni za Mungu, si zangu.
Vita ni za Mungu. Okay, hayo basi, asante sana kwa kuongea na Radio Jambo. Wacha tupatie na Jambo nafasi waweze kuizungumzia baadaye kidogo eh.